Aliongeza kuwa kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizo ni sehemu ya kuendeleza utamaduni wa uhusiano mwema miongoni mwa watu wa bara la Afrika. Alibainisha kuwa chini ya uhusiano na ushirikiano huo, nchi hizo zimekuwa zikishirikiana katika nyanja mbalimbali ikiwemo uchumi na uwekezaji, ambapo Afrika Kusini imekuwa mmoja ya wawekezaji wa muda mrefu nchini Tanzania. Hata hivyo, pamoja na kutambua uwekezaji huo katika sekta ya utalii, Dr. Shein alimweleza balozi huyo kuwa upo umuhimu wa wawekezaji kutoka nchi hiyo kutumia fursa nyingine za uwekezaji zilizopo ikiwemo sekta ya uvuvi wa bahari kuu ambao haijavutia uwekezaji mkubwa hadi sasa. Dr. Shein alitumia fursa hiyo kupitia kwa Balozi Mkosefu kumpelekea salamu za heri Rais wa Afrika Kusini Mheshimiwa Jacob Zuma na kumtakia mafanikio zaidi katika uongozi wake. Katika mazungumzo hayo, Balozi wa Afrika Kusini Mheshimiwa Msekelu alimweleza Dr. Shein kuwa Afrika Kusini inathamini sana uhusiano wake na Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nchi hiyo itatumia kila fursa iliyopo kuona kuwa uhusiano huo unaimarika zaidi na zaidi kwa faida ya pande zote. Alikubaliana na rai ya Mheshimiwa Rais ya kuangalia uwezekano wa kupata wawekezaji katika uvuvi wa bahari kuu, ambapo alisema itakuwa ni mwendelezo wa ushirikiano uliopo sasa kati ya nchi yake na Tanzania katika sekta ya bahari. Balozi Msekelu alishauri kuwepo na ushirikiano kati ya mamlaka za viwanja vya ndege vya Afrika Kusini na Zanzibar ambao utaweza kusaidia jitihada za kuendeleza sekta ya utalii kwa pande zote mbili. Mheshimiwa Rais alimweleza kuwa ni jambo zuri kwani nchi hiyo ina utaalamu na uzoefu wa kutosha ambao utaweza kusaidia Zanzibar katika eneo hilo. Nikiripoti, mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.